Oh yes, dada wa hiari wa DiamondPlatnumz ambaye anaishi nchini Uingereza alikuja Bongo kwa lengo moja tu la kuja kuwapatanisha DiamondPlatnumz pamoja na baba yake mzazi Mzee Abdul Juma. Ameondoka zake kurejea nchini Uingereza, ila ametuachia feedback ya vitu ambavyo tayari ameweza kufanikiwa ama amefanikisha kuweza kuvifanya, na nitakwambia ni vitu gani ambavyo dada huyu wa hiari wa DiamondPlatnumz ameweza kuwin kwa kiasi fulani ambacho ameweza kufanya kwa kipindi ambacho alikuwepo hapa nyumbani Tanzania. Karibu sana ujoin na mimi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tunafahamu wote kwamba takriban kwa kipindi fulani zimekuwepo taarifa ama story sana ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na DiamondPlatnumz pamoja na baba yake mzazi Mzee Abdul Juma, lakini pia pamoja na dada yake na DiamondPlatnumz ambaye ni dada wa hiari ambaye anaishi nchini Uingereza na alikuja Bongo kwa lengo moja tu la kuweza kuwapatanisha DiamondPlatnumz, Bi Sandra, Mzee Abdul Juma wawe kitu kimoja, lakini kwa kiasi fulani anasema kwamba amefanikiwa kwa kiasi kidogo sana, kwa maana ya kwamba kwa mujibu wake, kwa madai yake, anasema kwamba yuko katikati ya kwenye vile ambavyo alikuwa anatamani sana kuweza kuvifanya. Cha kwanza kilikuwa ni hicho, kwanza kukutana na Bi Sandra, lakini pia kukutana na DiamondPlatnumz ambavyo vyote havijafanikiwa. Amesema kwamba hajakutana na DiamondPlatnumz mpaka ambako anaondoka hapa nchini Tanzania, lakini hajapata mawasiliano na DiamondPlatnumz kabisa. Lakini alichokisema ni kwamba alifanikiwa kuweza kupata mawasiliano na Bi Sandra peke yake, hakupata time ya kuweza kuonana na Bi Sandra kabisa wala DiamondPlatnumz. Kwa hiyo kila alichokiazimia inawezekana kimeweza kufanikiwa kwa kiasi kidogo ama kwa kiasi fulani, tofauti na ambavyo alikuwa anafikiria iwe. Kwa hiyo ameondoka na amerejea nchini Uingereza ama anarejea tena nchini Uingereza. Ila kikubwa ambacho amekisema pia kwenye hicho ambacho amefanikiwa ni amefanikiwa kuweza kumfanyia utaratibu wa Mzee Abdul Juma kuweza kupata passport ya kusafiria, kwa maana ni kwamba muda wote Mzee Abdul Juma anaweza akasafiri na akaenda nje ya nchi kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu na hali yake iweze kurejea awe vizuri kama kawaida. Kwa hiyo hicho ndo ambacho amesema kwamba ameweza kufanikisha, na Bi Sandra ama familia ya Bi Sandra ilimwambia dada yake huyo wa hiari wa DiamondPlatnumz kwamba yeye ashughulikie issue za passport, alafu waone vitu vingine itakuwaje ama ni kitu gani ambacho kitafuata. Japokuwa dada wa hiari wa DiamondPlatnumz amesema kwamba hawajatoa kauli yoyote kwamba passport ikishapatikana watamsaidia ama watachangia kwa kiasi fulani kuweza kufanikisha Mzee Abdul Juma kuweza kupatiwa matibabu nje ya Tanzania ama ni vipi, lakini alichokisema ni hicho kwamba amefanikiwa ama yupo kwenye process, mchakato wa kuweza kumhakikishia Mzee Abdul Juma anapata passport na anakuwa na uhuru wa kuweza kupanda pipa na kuelekea nje ya Bongo maybe kuweza kupata matibabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ni feedback tumeona pia tukupatie uweze kufahamu. Kama unakumbuka siku kadhaa kama mwezi mmoja uliopita, dada huyu aliingia hapa nyumbani Tanzania kutokea nchini Uingereza, na alipokuja kwa mara ya kwanza kabisa wakati yuko airport alifanyiwa interview na akasema kwamba amekuja Tanzania kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba Mzee Abdul Juma, Bi Sandra pamoja na DiamondPlatnumz wanakutanishwa na wanakuwa kitu kimoja. Hiyo ndio lilikuwa lengo lake, kuweza kufanikisha ama kuweza kuhakikisha kwamba linafanikiwa, lakini mpaka anaondoka hapa nchini Tanzania hajafanikiwa kuonana na DiamondPlatnumz ambaye ni mdogo wake wa hiari, wala hajafanikiwa kuonana na Bi Sandra, na anasema kwamba mawasiliano yamekuwa finyu sana kuweza kuwapata watu hawa wawili. Kwa hiyo kwenye kiasi ambacho ameweza kukifanya, nafikiri inawezekana ni hatua nzuri ambayo ameweza kuifikia mpaka sasa hivi. Lakini pia taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba babake na DiamondPlatnumz ya Mzee Abdul Juma ni mgonjwa na alikuwa anahitaji kuweza kupatiwa matibabu ama alikuwa anahitaji msaada kuweza yeye kuuguzwa na kuweza kupona na kurejea katika hali yake ya kawaida. Japokuwa watu wengi wanamwataki sana DiamondPlatnumz na kusema kwamba kitu ambacho alitakiwa kukifanya ni kuweza kumsaidia baba yake mzazi ili aweze kupona na aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini pia watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kumshauri DiamondPlatnumz kuweza kusahau ama kuweza kumsamehe mzee wake Abdul na maisha mengine yaweze kuendelea kama kawaida, kwa sababu anasema kwamba Diamond yeye ugomvi wa wazazi wake hakutakiwa kuweza kujihusisha nao kwa kiasi kikubwa, japokuwa anasema kwamba inawezekana misingi ambayo Bi Sandra amemjengea Diamond Platnumz. Ndio maana tunaona kama Diamond Platnumz hatake care kwenye hiki ambacho kinaendelea na kinazungumzwa sana kwa ajili yake. Na siku zote wanasema Diamond Platnumz ni moja kati ya brand kubwa sana kwa sasa hivi, ni mtu ambaye ni yuko next level, lakini kwenye vitu kama hivi ambavyo vinaendelea, nafikiri angekuwa na take serious na anaweka wazi, ana clear image, alafu mambo yanakaa fresh kabisa na maisha mengine pia yanaweza kuendelea na brand yake inazidi kukua kila siku. Kwa vitu kama hivi pengine vinaweza pia vikamshushia credit yake yeye kama Diamond Platnumz, lakini pia kama msanii mkubwa, lakini pia ni kioo cha jamii. Watu wengi ama vijana wengi wanamtazama sana Diamond Platnumz kwenye vile vitu vizuri vyote ambavyo amekuwa akivifanya. Wengi wamekuwa wakiishi pia kuweza kufikia levels ambazo jamaa yupo kwa sasa hivi. Kwa hiyo Diamond Platnumz anatakiwa pia aweze kuangalia hili kwa umakini mkubwa sana, na nafikiri si kitu kizuri ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Mzee Abdul Juma. Yangeisha haya ingekuwa ni freshi sana. Hatuwezi kujua, inawezekana anytime ama siku yoyote tutasikia Diamond Platnumz anazungumza, na inawezekana tukasikia kwamba hivi vitu vimeisha kabisa na wamefunua ukurasa mpya kabisa wa maisha yao. Lakini dada wa hiari wa Diamond Platnumz anaweza kusema kwamba ameweza kufanya kwa sehemu yake na anawaachia wengine sasa pia waweze kutengeneza ama waweze kufanya kwenye kile kiasi ambacho kimebaki, lakini kwenye kiasi ambacho ameweza kukifanya anaweza kujivunia kwamba ameweza kufanikiwa kwenye kiasi hiko. Maybe pia huwezi jua, anaweza akakutana na Chibu D, namzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu pia Diamond ni moja kati ya watu ambao wana safari nyingi sana na anasafiri mara nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana pia mishemishe ziko nyingi sana, ndio maana ameshindwa kabisa kuweza kupata time ya kuweza kuonana na dada yake huyo wa hiari. Kwa chochote ambacho kitatokea, basi tuhakikisha tunakusogezea updates, unaweza kufahamu what's going on katika hiki ambacho kinaendelea. Mzee Abdul Juma, dada wa hiari wa Diamond Platnumz, Bi Sandra pamoja na Diamond Platnumz, tutakwambia ni kitu gani ambacho kimeendelea. Ni rahisi sana, baki na sisi na usubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Heshima yangu na kubakishia wewe ambaye tayari umeshajiunga na sisi na unaendelea kutufuatilia kila siku na kila wakati. Mimi najua 900 ataniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Rahisi sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter na ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu akupi kama hataki.